Ndio maana watu wengi wananiulizaga maswali, hata pale redio wamenihoji, kwa nini mahubiri yako mengi yanahusu familia? Kwa nini unafundisha sana kuhusu familia? Nawaambia, huwezi kuwa na kanisa lenye nguvu kama halitokani na familia zilizo na amani. Kwenye familia kukiharibika, utaabudisha watu walioharibika, utaimba na watu walioharibika, utafanya kazi na watu kanisani walioharibika. Kwa sababu ibada ya kweli inaanzia nyumbani. Ukristo wa kweli. Lakini siku hizi tuna mapretender ambao wakiwa kanisani unamuona huyu bonge la mtu wa kiroho, mpaka unapomsalimia unasema Bwana Yesu asifiwe, anakuambia ya amen, Mungu wa Elia yuko pamoja nami. Misamiati mikubwa mikubwa, wakati kule ndani spiritually yani amekufa. Unajua kuna watu mpaka shetani akimuona kanisani anaabudu, analembwa na macho kama anakufa kesho. Yaani shetani anajiuliza, hivi huyu hey. Unajua kuna watu wanaweza kuroga na mahubiri yako mchungaji. Ukiwaangalia namna hii walivyo na sura, wanavyoshandaraize, wanavyonena kwa lugha, unasema hapa kuna haja ya kuhubiri, tuabudu tu tuondoke. Kumbe uko na mapretender, watu ambao wana sura mbili, ya kanisani na kwenye familia. Kwa unajikuta kule kwenye familia kumekufa, hata ibada hazipo, maombi hayapo, vitu vya kiroho havifanyiki, wanakutana navyo hapa kanisani. Akiwa hapa ndo anatuchakazia sakafu yetu katika jina Yesu, na mkanyaga shetani. Mbona kwenye sebule yako hakanyagwi? Na kukanyaga shetani na kuvunja vunja shetani. Sasa hey. Usinivunje vunje, utanikuta nyumbani. Ngoja nikwache, endelea kuvunja vunja humo kanisani, utanikuta nyumbani. Kule sivunjwi vunjwi, kule siguswi, kule sikemewi. Yaani akiwa kanisani ni bonge la mtu wa kiroho, lakini kule nyumbani mtu wa ajabu. Hivi umewahi kuona uchaguzi unafanyika kanisani, mnamchagua mtu kwa mzee wa kanisa, familia yake hawana mbavu, familia yake wanacheka, wanasema nani? Yaani baba mke wake anasema mume wangu mzee wa kanisa, anasema ila kanisa halina watu kwa kweli. Yaani wameshindwa kutafuta mtu wakamuweka huyu. Yaani fulani ni fulani. Hujawahi kuona mtu mwimbaji anaimba hapa mbele, anaimba, watu wa nyumbani mwake wanasema wangemjua dada, wangemjua kaka, wangemjua huyu anayepiga vyombo, wangejua maisha yake, wangefukuza hapo mbele. Yaani wa nyumbani mwake hawamwamini hata, kwa sababu ibada kule nyumbani kumekufa. Ndio maana nimerudi na mafundisho ya kuwarudisha watu familia. Kurudisha Ukristo uanzie nyumbani. Ukristo usio wa kupretend, Ukristo uwe wa kutoka nyumbani mpaka kanisani, ili tunapokusanyika hapa kanisani uwe ni mkusanyiko wa ibada zilizotoka nyumbani, alafu wakaja hapa watu walio hai, watu ambao hata shetani anaisoma namba kutoka nyumbani mpaka kanisani.